Twende tutasogea kwenye hatua ya makundi. Mimi kwa level ambao Yanga amesogea kwa hapa. Natamani kwenye makundi twende tukasogea wote. Huko mwisho tunaweza tukaja tukakutana kaka, ni fahari. Simba na robo finali.
Kwamba mnakutana wote kutoka Tanzania.
Kwenye makundi najua tuwezi kukutana kwa sababu wote tupo kwenye poti moja. Lakini hata robo finali kutoka cheza Simba na Yanga ni fahari kwa taifa hili.
Sawa. Mzee wa mashuka kwanza.
Ngoja kwanza, ni ngoja kwanza. Hivi sasa wewe una
Mbona kama umeshinda alafu ni mnyonge? Mbona umeshinda alafu ni mnyonge?
Nimeshinda swali lako loliuliza.
Alafu ni mnyonge.
Hivi kweli unasema kwamba tukutane na Simba? Yaani tukutane na Simba, umesema robo finali au finali?
Robo finali.
Sio finali, umeitoa finali.
Hata finali pia kama utaweza kufika.
Sasa yani kwa mfano kama tukikutana Simba finali, yani kikombe tunakiweka kabisa kabatini.
Yaani mkutana kwenye kapu kuna Simba
Yani tukikoma eti Simba tunakutana naye kwenye kafu, tunachukua kikombe tunakiweka kabatini kwa sababu tuna uhakika wa kushinda mechi zote mfululizo.
Simba wa kimataifa Mashuka, sio Simba huyu wa ligi anayeburuza mkia. Huku nyie mna waamuzi wenu wakina Arajiga, kafu kule hawapo kaka.
Ambo kwani ile mechi ya mbili ya wale marefa walitoka wapi?
Mechi ya mbili ipi?
2-2 ile ya mwisho ya Juni 25.
Walikuwa Waarabu nadhani, walikuwa Waarabu kutoka Misri.
Wanafundisha wapi wale? Walifundisha wapi? Sasa ndo wale wale.
Kutoka Misri.
Cha msingi ni kitu kimoja tu kwamba yani sawa tumeshinda, ila tumeona mzuri, lakini yote kwa yote tumefuzu kwenye hatua ya makundi. Tunaushukuru uongozi, tunamshukuru kocha aliyekaimu nafasi yake kwa ajili ya kutuvusha, na pia vile vile naweza nikawashukuru mashabiki kwa sababu wameitika kwa wingi, wamekuja kwa wingi.
Unawashukuru nini Mashuka mashabiki?
Bure imewalipa, unataka kuniambia?
Nani?
Bure kuingia bure imewalipa.
Hakuna bure, hakuna bure.
Ndio.
Timu yoyote inayojiweza inawapa masapoti mashabiki zao, ila timu ambayo haijiwezi ina lazima iwape. Ujue siku hizo nikwambie, wanaweka ngoja kwanza, wanaweka bure kwa sababu sisi hatufanyi fujo.
Lakini Mashuka sawa.
Lakini Simba unakuta kuna kiingilio, lakini wanavunja viti. Je, ukiwapa bure si watakuja kuondoka na ile TV?
Lakini Mashuka ili kusudi uwe shabiki
Yani ikiwa bure, Simba ikiwa bure, ile TV inakuja kuondoka. Kama kiingilio wanang'oa viti. Je, ikiwa bure wanafanyaje?
kitakachowatenganisha
Kinachosababisha kutenganisha Simba na Yanga ni usalama, kwamba hawa ni wastaarabu, hawa ni wafanya fujo. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote, kama unataka tukutane robo finali, omba Mungu tukutane robo finali, lakini usiombe kukutana na Yanga inayokuja.
Sawa, William, wewe mwenyewe ukiangalia sawa watani zako Young Africans, unawaona wapi? Na nyinyi wenyewe pia mkijiangalia msimu huu timu za Tanzania viwango vyao ni kama kumekuwa na minong'ono kwamba bana raundi hii Simba na Yanga ni kama vile Yesu anaweza akaqualify kwenda hatua ya makundi, lakini kuna namna kama ubora ule wa miaka yote nyuma umepungua. Wewe unaonaje?
Simba kupungua kwa ubora, hilo liko wazi, sababu mpira unacheza kiwanjani. Shida kubwa sisi Simba tumepitia kwenye magumu mengi, kuondokewa na kocha. Unajua kila kocha anapokuja kwenye timu anakuwa na mifumo na falsafa zake. Kwa hiyo sisi tuna kocha ambaye tumemuona kwenye mechi ya kwanza, manager, tunasema manager, tumemuona kwenye mechi ya kwanza, lakini kitu ambacho amewapandikiza wachezaji wa Simba na mifumo yake imeenda kupiki moja kwa moja. Tumeona Simba ambavyo imeenda inabadilika namna ya uchezaji. Simba inacheza kuanzia kwa golikipa au butu mpira. Kwa hiyo Simba inaenda kubadilika. Kocha yule alipokuwa mpaka anacheza mechi hiyo alikuwa na muda mchache sana, walau hata wiki moja.
Kocha gani? Kocha gani? Kocha gani?
Meneja wa ufundi. Makocha hapa tuna wawili. Tuna Shavi yule ana leseni ya ukocha, pia tuna Matola huyu meneja wa ufundi. Tumemwona meneja wa ufundi alikuwa na mechi moja pekee ambayo hajakaa sana na timu.
Sasa unapokuwa unataja jina halisia.
Dumita Pativu.
Yaani unataja cheo chake, usiseme kocha.
Dumita Pativu meneja wetu wa ufundi, umeona amekaa na timu kwa muda mchache, lakini kuna vitu ambavyo ameviongezea timu imebadilika sana. Namna timu ikiwa na mpira pia hata Simba ikiwa haina mpira. Kwa hiyo moja kwa moja tunahitaji muda kidogo, kwa sababu kocha tumeona hiyo Oktoba hatukuwa na mechi nyingi sana za mashindano, tulikuwa tuna mechi sana za CAF. Kwenye ligi tulikuwa tuna mechi nyingi. Kwa hiyo nadhani kocha tutaiona tena Simba Sport Club kesho.
Ili mumuone bora kutaneni na Yanga.
Tutakutana. Yanga tutakutana nao kwenye ligi.
Basi sawa, shukrani.
Asante sana. Twende tutasogea kwenye hatua ya makundi. Mimi kwa level ambao Yanga amesogea kwa hapa. Natamani kwenye makundi twende tukasogea wote. Huko mwisho tunaweza tukaja tukakutana kaka, ni fahari. Simba na robo finali.
Kwamba mnakutana wote kutoka Tanzania.
Kwenye makundi najua tuwezi kukutana kwa sababu wote tupo kwenye poti moja. Lakini hata robo finali kutoka cheza Simba na Yanga ni fahari kwa taifa hili.
Sawa. Mzee wa mashuka kwanza.
Ngoja kwanza, ni ngoja kwanza. Hivi sasa wewe una
Mbona kama umeshinda alafu ni mnyonge? Mbona umeshinda alafu ni mnyonge?
Nimeshinda swali lako loliuliza.
Alafu ni mnyonge.
Hivi kweli unasema kwamba tukutane na Simba? Yaani tukutane na Simba, umesema robo finali au finali?
Robo finali.
Sio finali, umeitoa finali.
Hata finali pia kama utaweza kufika.
Sasa yani kwa mfano kama tukikutana Simba finali, yani kikombe tunakiweka kabisa kabatini.
Yaani mkutana kwenye kapu kuna Simba
Yaani tukikoma eti Simba tunakutana naye kwenye kafu, tunachukua kikombe tunakiweka kabatini kwa sababu tuna uhakika wa kushinda mechi zote mfululizo.
Simba wa kimataifa Mashuka, sio Simba huyu wa ligi anayeburuza mkia. Huku nyie mna waamuzi wenu wakina Arajiga, CAF kule hawapo kaka.
Ambo kwani ile mechi ya mbili ya wale marefa walitoka wapi?
Mechi ya mbili ipi?
2-2 ile ya mwisho ya Juni 25.
Walikuwa Waarabu nadhani, walikuwa Waarabu kutoka Misri.
Wanafundisha wapi wale? Walifundisha wapi? Hasa ndo wale wale.
Kutoka Misri.
Cha msingi ni kitu kimoja tu kwamba yani sawa tumeshinda, ila tumeona mzuri, lakini yote kwa yote tumefuzu kwenye hatua ya makundi. Tunaushukuru uongozi, tunamshukuru kocha aliyekaimu nafasi yake kwa ajili ya kutuvusha, na pia vile vile naweza nikawashukuru mashabiki kwa sababu wameitika kwa wingi, wamekuja kwa wingi.
Unawashukuru nini Mashuka mashabiki?
Bure imewalipa, unataka kuniambia?
Nani?
Bure hii kuingia bure imewalipa?
Hakuna bure, hakuna bure.
Ila
Timu yoyote inayojiweza inawapa masapoti mashabiki zao, ila timu ambayo haijiwezi, ina lazima iwape. Ujue siku hizo nikwambie, wanaweka ngoja kwanza, wanaweka bure kwa sababu sisi hatufanyi fujo.
Lakini Mashuka sawa.
Lakini Simba unakuta kuna kiingilio, lakini wanavunja viti. Je, ukiwapa bure si watakuja kuondoka na ile TV?
Lakini Mashuka ili kusudi uwe shabiki
Yaani ikiwa bure, Simba ikiwa bure, ile TV inakuja kuondoka. Kama kiingilio wanang'oa viti. Je, ikiwa bure wanafanyaje?
kitakachowatenganisha
Kinachosababisha kutenganisha Simba na Yanga ni usalama, kwamba hawa ni wastaarabu, hawa ni wafanya fujo. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote, kama unataka tukutane robo finali, omba Mungu tukutane robo finali, lakini usiombe kukutana na Yanga inayokuja.
sawa, William, wewe mwenyewe ukiangalia sawa watani zako Young Africans, unawaona wapi? Na nyinyi wenyewe pia mkijiangalia msimu huu timu za Tanzania viwango vyao ni kama kumekuwa na minong'ono kwamba bana raundi hii Simba na Yanga ni kama vile Yesu anaweza akaqualify kwenda hatua ya makundi, lakini kuna namna kama ubora ule wa miaka yote nyuma umepungua. Wewe unaonaje?
Simba kupungua kwa ubora, hilo liko wazi, sababu mpira unacheza kiwanjani. Shida kubwa ya sisi Simba tumepitia kwenye magumu mengi, kuondokewa na kocha. Unajua kila kocha anapokuja kwenye timu anakuwa na mifumo na falsafa zake. Kwa hiyo sisi tuna kocha ambaye tumemuona kwenye mechi ya kwanza, manager, tunasema manager, tumemuona kwenye mechi ya kwanza, lakini kitu ambacho amewapandikiza wachezaji wa Simba na mifumo yake imeenda kupiki moja kwa moja. Tumeona Simba ambavyo imeenda inabadilika namna ya uchezaji. Simba inacheza kuanzia kwa golikipa au butu mpira. Kwa hiyo Simba inaenda kubadilika. Kocha yule alipokuwa mpaka anacheza mechi hiyo alikuwa na muda mchache sana, walau hata wiki moja.
Kocha gani? Kocha gani? Kocha gani?
Meneja wa ufundi. Makocha hapa tuna wawili. Tuna Shavi yule ana leseni ya ukocha, pia tuna Matola huyu meneja wa ufundi. Tumemwona meneja wa ufundi alikuwa na mechi moja pekee ambayo hajakaa sana na timu.
Sasa unapokuwa unataja jina halisia.
Dumita Katibu.
Yaani unataja cheo chake, usiseme kocha.
Dumita Katibu meneja wetu wa ufundi, umeona amekaa na timu kwa muda mchache, lakini kuna vitu ambavyo ameviongezea. Timu imebadilika sana, namna timu ikiwa na mpira, pia hata Simba ikiwa haina mpira. Kwa hiyo moja kwa moja tunahitaji muda kidogo, kwa sababu kocha tumeona hiyo Oktoba hatukuwa na mechi nyingi sana za mashindano, tulikuwa tuna mechi sana za CAF. Kwenye ligi tulikuwa tuna mechi nyingi. Kwa hiyo nadhani kocha tutaiona tena Simba Sport Club kesho.
Ili mumuone bora kutaneni na Yanga.
Tutakutana. Yanga tutakutana nao kwenye ligi.
Basi sawa, shukrani.
Asante sana.
Amina.